Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu ambao tumeshiriki kwa pamoja kumshinikiza Sheikh Abdi na Mwalimu Kito katika safari ya kurejea nyumbani leo tarehe 17 mwezi wa 12 baada ya shughuli zote zilizofanyika za tafrija na mihadhara mbalimbali na matembezi mbalimbali. Tukianza na Sheikh Abdi, neno lako la mwisho katika ujio wako na uwepo wako hapa katika mji wa Cape Town, unasemaje Sheikh wetu?
Bismillahi wakafa. Allah, ninakushukuru ikiwa nimesimama kwenye uwanja wa ndege wa Cape Town na jamii ya Afrika Mashariki kwa niaba ya kuagana nao na kurudi nyumbani baada ya wiki tatu tukiwa tumeshirikiana na dada yangu Ustadh Kito. Ziara hii imeweza kutusaidia mengi ya kidini, kiushauri na hata kinasaha kwa umma, kwa wale watu wa Afrika Mashariki, Warundi, Wakongomani, wa Tanzania, wa Kenya, Waganda na wengineo, na hata pia faida imepatikana kwa raia wa nchi hii. Tumeweza kutembelea misikiti ya kutosha na kufanya harakati, lillahi alhamdu. Ni hapa tunaagana na kuelekea ndani ya ndege kwa msafara wa siku hii ya leo, siku ya Jumanne, siku ya pili, 17 Desemba 2024. Shukurani nyingi sana za dhati kwa watu wetu ambao walitupokea, wakituthamini, wakitujali, waliacha vyao na fursa zao kushirikiana nasi katika majukumu hayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwenye mizani ya amali zao ya Kiyama aweze kuwalipa, na Mwenyezi Mungu ajalie tena tuweze kukutana nao kwa fursa nyingine na uhai mwingine. Allahumma amin. Sheikh Abdi John, Cape Town, mtumishi wa Mungu.
Naam, shukran sana. Allah kubariki, na tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusafirisheni katika safari hii kwa amani na usalama, na muweze kufika katika mji wetu wa Bujumbura kwa amani na usalama. Na tukienda kwa upande wa pili, dada yetu Mwalimu Kito, una lipi la kuzungumza katika neno lako la mwisho ndani ya uwanja wa Cape Town International Airport ukijielekeza katika safari yako hii ya kurejea nyumbani?
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad. Mashallah, ndugu ambao mnatazama siku ya leo tariki 17 mwezi wa 12 2024 majira ya saa 8 kama saa 7 hivi na madakika, tukiwa uwanja wa airport ya hapa City Mother, Cape Town, South Africa. Kwa kweli ndugu zangu, kuna mtu ambaye anaweza kusema kama ninafurahi sana, lakini mimi ninasema kwamba nina huzuni sana. Nina huzuni sana kufarikiana na ndugu zangu hawa, ndugu ambao waliweza kunipokea kwenye uwanja wa airport yao kwa shangwe na vigeregere. Miongoni mwa hawa watu Warundi ndio ambao ni wengi, na pia mko na Watanzania na kabila zingine. Nazitoa shukrani za dhati kwa Sheikh Ulimwengu ambaye ndio kiongozi wa chama cha Glama na wenzake wote ambao wanashirikiana na makundi yote mbalimbali ambayo yalikuja kutupokea ndani ya uwanja wa ndege. Mtume amesema dua ya msafiri yenye kujibiwa. Kwa hiyo mimi nakuombeni dua kwa Allah, sawa na mali mlizozitoa mkaweza kutukatia tiketi za kuja na tiketi zingine hizi tuko nazo, tunarudia nyumbani kwetu. Tulikuja na ndege na tunarudia na ndege. Allah subhanahu wa ta'ala kuinueni daraja.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwenu mna watu waliacha kazi zao kwa kupanda na kuteremka na sisi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akufungulieni riziki.
Amin.
Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalieni miongoni mwa waja wema.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala awalindie watoto wenu waweze kuwa watoto wema.
Amin.
Ndugu zangu, na kuageni kwa irini na kwenda nyumbani kwangu, kwenda kwenye majukumu yangu na kwenda kumuona mme wangu mpendwa ambaye niliyemwacha afya yake ikiwa sio nzuri, lakini nilitoka nikaja nikamtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dua zenu pia kwetu na sisi tufike nyumbani salama, Mwalimu aliacha mke wake na mimi nimeacha mme wangu, na pia nimeacha kijitoto kidogo ambacho naweza nikasema kama ni kijitoto kiko kwenye maziwa ya mama, lakini kwa kumtangaza la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah nimekiacha. Kwa hiyo kazi ya Mungu iendelee mbele, tutaendelea kuwa pamoja na si mbali inshallah, karibuni tuko hapa, mtajua kinachoendelea. Allah kubarikieni zaidi, Allah kustirini, Allah kuenueni daraja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana kwa Allah.
Sana.